Niseme na mkutano huu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikifika hapa na kijana wangu Somi, huyu kijana ni kweli kama alivyosema kwamba ni kijana wangu kabisa kanisani, kabisa kwa kweli, na ni mwalimu mzuri wa kwaya. Simsifu na sifu kilichoko ndani mwake. Amen. Ni mtu mmoja anajituma sana, na Mungu akampa mke wake anamuita Suti. Kwa hiyo naye pia Mungu akubariki. Ameiona huduma yako kwamba nani anaweza kuisogeza ifike kwenye lengo ni Mama Suti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niseme kwamba kijana wangu Somi, Mungu akubariki. Uliponikaribisha, unajua mapito tuliyopita, lakini uliponikaribisha nikasema naacha vyote. Na Mungu amenipa mama, siku moja naye nitakuja naye, ambaye anasupport huduma yangu sana. Na amekuwa akinishikilia sana kwenye huduma hii. Sio kwa vile hayuko hapa, nasema kama ishivyo Mungu. Mungu amenipa mama. Kweli, ukikosa mke nyuma yako wewe mchungaji, ovyo kabisa. Jamani, Bwana asaidie sana.
Amina.
Heri siku moja nikafika nyumbani nikakuta amekaribisha mpaka baba mmoja Muislamu akalala nyumbani. Akamkaangia mayai, akampa, akaoga, akalala kutoka kwenye msitu. Hebu sema amina tena. Mtikise mwenzako mwambie ukarimu umezidi mambo yote. Mtikise mwenzako mwambie wewe achana na uchoyo. Mwambie come on. Haleluya. Niseme neno hili tena, tukajisome tumekuja tu kwa ajili, hata kama hatuna chochote, lakini utuone. Utuone kwamba tuko pamoja na wewe.
Amina.
Na tunaisupport huduma hii kwa maombi. Na tunafurahia maono yako. Na Mungu akuinue viwango vya hali ya juu. Ufike kule unakotaka. Pamoja na kanisa la mahali hapa. Pamoja na Baba Gilo na wengine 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 na wengine. Nashindwa nisemeje, lakini niseme Mungu awabariki. Awatimizie haja ya mioyo yenu. Haleluya. Nikifika hapa bila kusahau wanakwaya wa Baba Askofu. Mungu awabariki wanakwaya. Kweli mnaimba na Mungu azidi kuwainua viwango vya hali ya juu. Nataka siku moja tuwaone kwenye runinga, siku moja tuwaone mkiwini mpaka Ulaya. Muwe na maono. Sio maono ya kuishia Karatu. Hizi nyimbo sio za Karatu tu, hizi nyimbo za Karatu ziende mpaka nchi za nje. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mwimbaji wetu kutoka Assemblies, Mungu akubariki sana. Umeimba unasemaje Murungu? Dungunde. Ukaimba vizuri. Mungu akuinue baba. Na haleluya. Ila nisitaki nimpe askofu usumbufu sana wa kuandika. Yeye askofu nisimpe usumbufu sana wa kuandika, ila kama anaweza pia ni sawa, lakini nilikuwa nataka baadaye nitampa somo hili, ni somo la baraka sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama baba yetu kisikiliza neno pia ni vizuri sana. Kichwa cha somo kinasema, achana na habari ya hela kwanza, achana na habari ya harambee kwanza, achana na habari ya ufunguzi wa kazi ya Mungu mahali hapa kwanza, tuingie kwenye neno kwanza. Baada ya hapo tutasikia mengine. Kichwa cha somo chenyewe ni afya. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Jamani, mshangilie Yesu vizuri. Na mama mmoja amekaa kama mbunge. Na Mungu atampa hiyo kazi nini?
Ni Bwana.
Jamani, Bwana asaidie sana. Hebu sema ni Bwana tena.
Ni Bwana.
Nyinyi mngejua jinsi mlivyopendeza watu mliookoka. Hata kama una 100 mfukoni, ungemtukuza Bwana.
Amina.
Hebu sema amina tena. Kichwa cha somo kinasema hivi: nguvu ya kusudi. Andika nguvu ya kusudi. Haleluya. Somi. Upo? Nguvu ya kusudi. Haleluya. Nikisema mwenzako mwambie hivi upo au unaangalia tu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Haleluya. Mwambie come on.
Come on.
Mwambie shabash. Mwambie nguvu ya kusudi.
Nguvu ya kusudi.
Mwangalie usoni, mwambie tunafundishwa somo kuhusu nguvu ya kusudi. Iko nguvu ya kusudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nguvu ya nini? Ya kusudi. Leo tuko hapa kwa sababu Somi ana kusudi. Kuna kitu amekusudia. Iko nguvu ya kusudi. Na aliko kusudi umeokoka kwa sababu una kusudi. Haleluya. Tikisa mwenzako mwambie naongea na wewe.
Naongea na wewe.
Yeah. Ujumbe nasikia raha. Mtu anafanya hivi kama mbunge. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumeokoka kwa sababu tuna nguvu ya kusudi. Tuna lengo. Kuna kitu tunalenga. Hatujaja tu hapa kwa sababu kuleta sura. No, tuna nguvu ya kusudi. Tikise mwenzako mwambie nguvu ya kusudi itatenda kazi leo ndani yako.
Nguvu ya kusudi itatenda.
Si useme kwa sauti. Ongea tena.
Nguvu ya kusudi itatenda kazi ndani yako.
Nguvu ya kusudi itafanyaje? Ndani ya nani? Tuna kitu tunatazamia. Haleluya. Nguvu ya kusudi. Utangulizi. Kusudi ni nguvu. Kusudi ni nini? Ya kufanya jambo fulani. Mpe Yesu makofi na vigelegele bwana. Haleluya. Kusudi ni nguvu ya kufanya jambo fulani. Haleluya. Kwa nini umejenga? Una kusudi. Kwa nini umenunua kiwanja mjini? Una kusudi. Kwa nini watoto wanaenda shule? Wana kusudi. Kwa nini tukaacha pombe? Tuna kusudi. Kwa nini tukaacha dhambi? Tuna kusudi. Mtikise mwenzako mwambie maanisha kuokoka. Mwangalie usoni mwambie maanisha kuokoka.
Maanisha kuokoka.
Inasema kusudi ni nguvu ya kufanya jambo fulani. Kusudi huleta utaratibu katika maisha ya kusudi. Linakupa dira. Kusudi linakupa nini? Kusudi linakupa nini? Ukitaka kujenga nyumba unaanzia wapi? No, nyumba inaanzia kichwani. Tikisa jirani yako mwambie nyumba inaanzia kichwani.
Nyumba inaanzia kichwani.
Haleluya! Alafu inakuja kwenye ramani. Ikitoka kwenye ramani inaingia chini. Kwa hiyo kusudi linakupa nini? Dira. Hebu sema amen. Kusudi linakupa dira. Huwezi kutembea tu kama huna dira. Na Yesu ni dira ya msafiri wa mbinguni. Pigie Yesu makofi na vigelegele bwana. Tikise mwenzako mwambie halo. Mwambie pata dira.
Pata dira.
Mwambie wewe.
Wewe.
Bwana muongei, mwambie wewe.
Wewe.
Mwambie pata dira.
Pata dira.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Usitembee mwenyewe mwenyewe. Haleluya. Kusudi linakuletea dira. Haleluya. Kusudi linafanyaje Somi? Linakuletea dira. Haleluya. Kwa nini unaoa? Nina kusudi. Na mimi niitwe baba fulani nipate nyumba. Nina dira. Ehe. Kusudi linakuletea dira na linakupa mwelekeo. Mpe Yesu makofi na vigelegele tena. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Hebu sema amen.
Amen.
Tikisa mwenzako mwambie halo. Mwambie tena halo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena kanisa.
Amen.
Linakupa mwelekeo. Kusudi linakupa nini? Haleluya. Hata kama nchi itabadilika, sisi tuna mwelekeo. Hata kama uchumi utabadilika, sisi tuna mwelekeo. Haleluya. Wapagani hawezi kulia shida na sisi tulie shida.
Mwelekeo. Sisi tuna Mungu wa kiangazi na Mungu wa wakati wa mvua. Nyakati zote ni za Bwana. Haleluya! Mtikise mwenzako mwambie nyakati zote ni za Bwana.
Nyakati zote ni za Bwana.
Ndio maana Somi amesubutu. Hebu sema Somi amesubutu.
Somi amedhubutu.
Watu wanasema huyu jamaa ana maono gani huyu? Kipindi gani hiki? Nataka tununue kiwanja wakati huu. Mbaazi ndio hiyo inaliwa na ng'ombe. Mwaka huu kuna mtu ambaye hajala mbaazi. Sasa hivi tunakuta mbaazi yote imefanyaje? Imeisha. Sasa hivi ndio maharage. Kila mtu anakula. Hakuna asiyekula. Tutashika adabu. Lakini Yesu, piga Yesu makofi na vigelegele wewe. Haleluya. Hakuna cha kumbadilisha Yesu. Hata tukila mbaazi bado Yesu ni Bwana.
Amina.
Kwa nani amekula akafa?
Hamna.
Tumekula tukaishi. Tikize mwenzako mwambie kula sana.
Kula sana.
Mwambie acha kulalamika. Unajua kuna wengine wameondolewa hapo kwa sababu mwingine alikuwa anataka anunue fisi, mwingine alikuwa anataka afufue kesi, mwingine alikuwa anataka aongeze mke. Kiburi kimekati. Wote tuko level. Wewe hebu sema amina. Tikize mwenzako mwambie wote tuko level.
Wote tuko level.
Lakini sisi tuna mazidio. Tikize mwenzako mwambie sisi tuna mazidio. Tuna kitu cha ziada.
Cha ziada.
Sema tena tuna kitu cha ziada. Mwambie ninalo kusudi. Mwambie hakuna cha kuniondoa kwenye kusudi. Mwambie hata uchumi ubadilike, bado nitakaa kwenye kusudi. Hata nikiugua bado nitakaa kwenye kusudi. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Eh Bwana. Haleluya. Tukize mwenzangu mwambie usibarikiwe.
Ubarikiwe.
Mwambie unalia nini?
Unalia nini?
Mwambie unataka kuonyesha vituo cha kushindwa. Katika jina la nani? Katika jina la nani?
Katika jina la Yesu.
Mwingine anaumwa. Hata nguo hafui tena. Anangoja
kufa.
Anangoja kufa. Kiatu hapigi tena hata rangi. Yaani amekata tamaa. Oye. Angoite. Opapi. Osete. Yaani siku zote ni kulalamika tu. Nyumba hafagii tena. Kisa malaria. Alipoenda hospitali akaambiwa na malaria sugu. Basi. Na limonia jumulisha hapo. Na typhoid. Varicella. Akaambiwa una ugonjwa homa ya ini.